Mnawajibika na mnalazimika kushirikiana na chama na jumuiya za chama. Sisi niliwaambia juzi, tuna kazi ya kujenga chama ndani ya chama na kujenga chama nje ya chama. Kujenga chama ndani ya chama na wanajenga chama ndani ya umma. Nyinyi mnajenga chama ndani ya chama, sisi tunajenga chama ndani ya chama kwa kutekeleza yale ambayo mliyapitisha kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio ilani ambayo imepitishwa na Watanzania wote kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2015. Tunawategemea mwenyekiti, pamoja na leo umefanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kwenda kupanda miti, lakini wakati mwingine pia basi mpite pite muione na muisemee miradi ya serikali, kwa sababu kuna miradi mingi sana katika mkoa huu, tena mikubwa. Inawezekana wengine mko mjini hapa, lakini hamjapata bahati hata ya kupita kuangalia bypass. Kuna madaraja huko hakuna ghorofa. Mimi nilifanya ziara juzi na baadhi ya viongozi wa umoja wa vijana walikuwepo. Barabara hii tuliokuwa nayo naona ya Sakina Tengeru, Tanzania nzima hakuna barabara kama hii. Mimi si mnatembea, lakini Arusha tunayo. Nyinyi mnatakiwa mkaseme mambo haya, mkajivunie kifua mbele, kwa sababu serikali yenu inatekeleza. Hii barabara kwa Sakina Tengeru pamoja na barabara hii ya bypass ni bilioni 139. Mradi tu wa maji mfano mlioletewa mjini hapa bilioni 476. Jiji tu peke yake maji. Ukienda Longido kule bilioni 16. Ukienda sasa hivi tulikuwa wakati tunapokea mkoa huu tulikuwa tuna wilaya kadhaa hazina hospitali za wilaya. Sisi tukaambiana kila siku makelele Mount Meru, Mount Meru. Tutafanyaje? Tukasema tuongeze hospitali za wilaya, tuongeze na vituo vya afya. Sasa hivi tumeanza, tunajenga hospitali ya wilaya Jija. Njiro haikuwepo. Tumeanza mchakato kwanza, ile eneo lilichukuliwa na watu kinyume cha utaratibu, tumelichukua na leo tunajenga hospitali. Ikamilika ile hospitali tutapata faida nyingi. Kwanza tutapata wataalamu, tutapata madawa, badala ya dawa kupata za Mount Meru tu, tutapata madawa pia na pale hospitali ya wilaya, kwa tutapunguza pia msongamano kwenye mji. Karatu hakuna hospitali ya wilaya. Sasa hivi tumeshapata eneo kwa hospitali ya wilaya na tumeshatenga budget kuanzia mwaka unaokuja wa fedha tunaanza kujenga hospitali ya wilaya. Ngorongoro hakuna hospitali ya wilaya, hata eneo pia tulikuwa hatuna. Tumeshapata eneo sasa, tutaanza mwakani kujenga hospitali ya wilaya. Monduli tayari ilikuwepo, huko Arumeru ilikuwepo, Longido hakuna, na kwenyewe pia tumeanza kujenga hospitali ya wilaya. Bila kukamilisha mambo hayo, hata ukapiga yena yena kiasi gani, kama watu shida zao bado ziko, hawatakuelewa. Haya mambo tunategemea mwenyekiti, kwa sababu ndio mnakamilisha sawa, shakamilika sasa, mnapita kule, wakinuna tunajua salamu zimefika. Maana watu wengine wakiona wanasema sisi nao hawa kila mahali tu wapo, sasa waende wapi na hao serikali ni yao. Maana kuna watu wengine wana allergy na nguo za kijani. Sisi tutatembea na mabeseni, tutapika, tutawasaidia pale, watapika, tunaendelea na safari, hatuache. Lakini pia Ngorongoro, wametoka Ngorongoro hapo, toka uhuru hatujawahi kuwa hata na sentimita moja ya lami. Awamu hii tunajenga lami pale kilomita 49. Na hivi tunavyozungumza imeshaanza, yaani sio kama ni hadithi, tayari mkandarasi yuko site, barabara imeanza. Sisi tunataka ikifika 2020 wamchukie Magufuli kwa sababu sura yake mbaya, lakini sio kwamba haifanya kazi. Maana watu huwa sababu hawakosi. Lakini kazi ambayo tunategemea jumuiya za chama na chama mfano. Unajua mwalimu alikuwa anatuambia CCM ni chama cha watu. Na mimi ukiangalia staili yangu ya uongozi yote natembea kwa maneno ya mwalimu. Badala ya kuhangaika na maneno, hangaika na shida na kero za watu. Ukifanya kazi na shida na kero za watu, yaani umbea wao wanajifuta wenyewe.
Sasa yule jamaa bwana simpendi, lakini kazi anafanya. Basi akishapata hiyo basi biashara imeisha. Kwa hiyo kikubwa ni kujikita kwenye kazi. Tunategemea leo jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, kina mama, chama chenyewe, tushirikiane kukusanya kero zilizopo, mzilete serikalini, tuzimalize. Tukimaliza hizo 2020 na 19 nyinyi mtakuwa mnapunga. Tusipozimaliza mambo yatakuwa ni yale yale. Niko na swali ambalo nauliza watu kila siku. Tumejiuliza kwa nini majiji yote, mikoa yote mikubwa hii yana maendeleo makubwa kuliko maeneo mengine, lakini kwa nini CCM haichaguliwi? Tumewahi kujiuliza hilo swali? Arusha kama barabara kila mahali, nenda Mwanza, nenda Kilimanjaro, nenda Dar es Salaam, nenda Mbeya, lakini kote changamoto. Watu wanataka zaidi ya barabara, zaidi ya magorofa, wanazo kero zao binafsi. Usipohangaika na hizo, hata ujenge barabara hapa, kama mwalimu kule ana madai yake hajalipwa, yeye hata kuelewa yani bwana, sasa mwalimu kwa sababu ya barabara ile, mtu elewe, hata kuelewa kwa sababu yeye ajenda yake ni madai yake. Barabara mfano nilikuwa natolea mfano, tumejenga barabara ya Sakina Pengeti, barabara kubwa nzuri, lakini ukiangalia manunguniko yameongezeka. Kwa sababu gani? Kitu kipya kinapokuja kinakuja na taratibu zake. Anakwambia mimi na duka langu. Zamani kabla ya barabara hii na ilikuwa nyingine tulikuwa tunapita, nikiwa na mzigo nimenunua, gari inakuja hapa inashusha. Leo gari ikija hapa, atakuja TANROADS fine, atakuja traffic fine. Huyu mtu ataipenda hii barabara hata kama ni nzuri? Sasa kero hizi tunatakiwa ninyi, kwa sababu kwa nature ya chama hiki tunaanzia kwenye msingi mpaka juu, ndio mzichukue mzilete. Sisi nyinyi ndio masikio yetu. Sasa tujue kule wananchi wana barabara kwanza wameipenda sana. Kuna manunguniko ndio ya tunaanza kuhangaika nayo. Ikifika 2020 tutakuwa tunapunga. Kuna mahali pengine kuna changamoto, mfano ya umeme. Yako maeneo mengine, kwa sababu pengine watu walichagua, wanajua wao uchaguzi uliopita, mtu anachagua tu wapi kuna vidole viwili peleka hapa, wapi kuna nini peleka hapa, kwa sababu wanaamini kwamba wao, kwa sababu halmashauri ni ya kwao. Lakini nyie mkiwa kule ndio mnatuambia jamani, kuna manunguniko, umeme umekuja kweli, lakini mbona umechagua mahali pa kwenda, wananchi wanalalamika. Sisi tukishajua tutapata timu itakwenda, tukimaliza tutasema tukiwa tuna shida zetu sasa. Zamani shida zote za wananchi asilimia kubwa walikuwa wanakwenda kwenye chama. Unajua chama kikisikia, chama kikisema, serikali itasikia. Tujiulize, bado wanakuja? Kama wanakuja kwa kiwango kile, na kama hawaji kwa kiwango kile, kwa nini? Maana sisi wengine ikifika 2020 hapa 2019 tutakuwa tunakutana vikao vya siri, vile vya hadharani vile mtaenda. Leo tunaenda sisi, ikifika 2019 na 20 tunabadilishana sasa, nyinyi mnakwenda mbele, sisi tunarudi nyuma. Sasa hivi mtakapoenda mbele msipate tabu, wakati wake ndio huu. Kwa mfano kama sasa hivi ni kipindi cha bajeti, inatakiwa mmekaa kwenye jumuiya zenu, mmekaa kwenye chama, zile kero za watu si mnazijua, mnaishi nao kule, mnazipeleka serikalini mapema. Na uzuri sasa hivi kwa rais tuliokuwa naye, utaratibu ni mzuri kweli. Zamani kwa mna hofu hofu, unajua nikipeleka halmashauri madiwani wale pengine watakuwa hawakubaliani na ilani ya chama kinachotawala, wakisikia ilani inasema hivi, wao wanasema hivi. Mambo yote ya msingi sasa hivi hawana mamlaka nayo. Umeme serikali kuu, diwani hahusiki. Maji sasa hivi kwa mfano jiji hapa, miradi ya maji yote imekuwa na mamlaka maji ya UWASA. Wale hawana ajenda ya maji hata ya kuendea toilet hawana.
Barabara haziko halmashauri, sasa hivi tuna TARURA na mle hamna diwani, serikali kuu. Kwa watakaa vikao vya kicheni paki pale, wakishamaliza serikali huku inapanga mpango wa maendeleo. Sasa nyinyi mkishindwa kutumia fursa hiyo na serikali ni yenu, na nyinyi mkaanza kunung'unika, utafikiri vile na nyinyi ni wageni, na sisi tutawashangaa. Kizuri zaidi, hata kwenye vikao vyenu mmeletewa kabisa kamati ya siasa wilaya, mkuu wa wilaya nenda, kamati ya siasa mkoa, mkuu wa mkoa nenda. Lakini lazima tubadilike, kama alivyosema jana katibu mwenezi wa taifa, tuache kuwa na vikao sasa vya porojo, nani kavaa nini, nani kasemaje, nani sikamsalimia nani. That is wasted of time. Kutana tuzungumze issue. Mimi simuona kule taifa siku hizi vikao vya mwenyekiti, kamati kuu inaingia saa 4, watu saa 6 wanamaliza. Watu wanashangaa inawezekanaje? Hakuna porojo, ni facts tu. Hiyo ndio CCM ya leo. Ukifika hapa tunakutana jumuiya ya wazazi, mwenyekiti, ajenda, miradi. Bwana wewe una mradi gani? Toka tumekubaliana na mashamba ya ngapi? Utaanza, oh, unajua mimi silikuwa babu yangu anaumwa, mjomba wangu rafiki yangu sana, uchungu wa mwana. Hii ni sehemu tunaijua yote. Hapa mradi ndio ajenda. Una mradi, kaa chini. Ndio vikao vya kileo hivyo. Wakati mwingine bila mradi ule hawezi kuja. Kwa hiyo lazima tuwe na sisi kama chama tuna serikali, lazima tubadilike namna ya kuendesha mambo yetu. Mimi kwa mfano Chadema, kitu ambacho tumekiona mara nyingi, kumekuwa na migongano hasa uongozi unapoanza kama sasa, baina ya wenye viti wa jumuiya na watendaji. Ugomvi mwingine unasababishwa na ugeni kwenye nafasi hiyo. Ugomvi mwingine unasababishwa na baadhi ya makatibu kuwa na tabia ya kukumbatia kila kitu. Taarifa nyingine, katibu akimwambia mwenyekiti wake, katibu wake wala hauvutiki. Lakini kuna ile tabia, mimi ndio mtendaji, wewe umechaguliwa, subiri, mimi ndio mwenye ofisi. Katibu atakayeenda hivyo atatengeneza migogoro bila sababu yoyote. Katibu mzuri ni yule ambaye anakuwa bega na mwenyekiti wake. Kila jambo nitakalofanya mwenyekiti wangu kwa kuna jambo hili, kwa sababu haiwezekani wa taifa wakaandika barua wakamwandikia mwenyekiti, wanamwandikia katibu, lakini hawamwandikii mtu, wanamwandikia katibu kama mwakilishi wa ofisi. Sasa makatibu wengine wakipata hiyo sasa, si unaona mpaka makao makuu ameniandikia mie, maanake wananijua mimi, wewe subiri nitakuhadisia baadaye. Lakini makao makuu au chama au jumuiya, tafsiri yao ni kwamba katibu ukishalipata utamwita mwenyekiti wako. Mwenyekiti wangu, na leo kuna salamu kutoka makao makuu hapa, kuna jambo moja, kuna jambo mbili, kuna jambo tatu. Wakati mwingine sio kila siku utamwita, maana wenyekiti wengine pia kila ukimwita lazima wanakuambia naondokaje. Sasa kama jumuiya chama kama hii ni mtihani, unampigia hata simu, mwenyekiti wangu kuna salamu hizi, anakwambia katibu wangu hakuna shida, wewe peleka taarifa. Sio leo mwenyekiti anaongea na mjumbe wa kata kwa mfano, au katibu mwingine wa tawi anamwambia bwana mwenyekiti, leo kuna jambo hili. Anasema kumbe kuna jambo hilo. Anasema yeye tunalo, katibu katuambia. Sasa anaonekana mwenyekiti hajui chochote, lakini watu wa chini kule wanajua. Mambo hayo yanaleta sana fitina na chuki kwenye uongozi. Ili tumalize shughuli hiyo kwa busara na hekima, hakuna jambo lolote linalohusu ofisi kama ya wazazi wilaya kusema inahusu mwenyekiti. Mimi nawaambiaga pale kwangu, mimi ndo mkuu wa mkoa. Barua itakuja, itaenda kwa basi, itaenda kwa nani, lakini mwisho wa siku ofisi hii inaitwa ni ofisi ya mkuu wa mwenyewe, ndio mimi, wala hakuna mwingine. Kwa hiyo chochote kinachokatiza hapa lazima nijue. Kwa hiyo atakwambia bwana, kuna barua imekuja na maelekezo haya ambayo wewe huwezi kuyabadilisha.
Lakini kwa sababu una dhamana umepewa na watu kwenye wilaya yako, lazima akushirikishe, na hiyo sio favor, yaani huo ni wajibu. Na ukimwona katibu anagombana gombana na mwenyekiti wako, wakati mwingine anakuwa hajitakii heri. Au ukimwona mwenyekiti anagombana gombana na katibu wake, kwa sababu makatibu nao hawa ni watawa, msione hivi, sisi tumegombea gombea tunajua kutengenezea ajali ni sekunde, kwa sababu mwisho wa siku wewe umekuja hapa ni wa mwisho, wote hawa pamoja na wewe, yeye ndo kawatengeneza. Sasa ukianza kuhangaika naye utaona mambo hayaendi, utatoka jasho bure. Kumbe mngeshirikiana ingekuwa ni sawa sawa. Umesema utelezi nini? Umesema
Hizo mlenda umeamsha.
tu kama utelezi vile wa mlenda hautakuangusha, maana kama misemo mnayo. Kwa hiyo nifikiri pia nikumbushe hayo. Mimi nakumbuka nilikuwa mjumbe wa baraza pale, kuna swaiba wangu mmoja ambaye ni mbunge wapo huko sasa hivi. Nafikiri naye ana dalili dalili za kukumbuka nyumbani. Katibu anaamua kuwa na upande, mara yuko na mwenyekiti, mara yuko na mjumbe wa baraza, mara anamtia maneno mwenyekiti, anamtenga mjumbe wa baraza. Hiyo haitakiwi. Kiongozi pale anajulikana, kiongozi ni mwenyekiti wa mkoa, mjumbe wa baraza ni msaidizi wake kama alivyo katibu. Huwezi kuwa na ratiba yako unaenda kupanga na mjumbe wa baraza au unaenda kupanga na mjumbe wa kamati ya siasa au ya utekelezaji. Una ratiba yako, kwanza unakaa na mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, vipi hapa tunaendaje? Atakwambia bwana, hapa yanakwenda hivi na hivi na hivi. Naambia tu mwenyekiti, kuna mjumbe wetu wa baraza naye ana kazi. Maana si unajua katiba yetu inasema mtu ambaye kiongozi lazima awe na kazi. Kwani dhambi tukicheka naye mwenyekiti hawezi kukatalia, kwa sababu umemuendesha kwa uwazi. Ule ujanja ujanja mwingine unakuwa hauna maana. Ratiba ya mwenyekiti umeipata, mjumbe wa baraza unamshirikisha, mwisho wa siku wewe katibu utakuwa unakula kuku. Hata wanakuwa wanakupiga majungu wanashangaa kila siku unanawiri, kwa sababu unaishi na wenzako vizuri. Wewe mwenyekiti, katibu wa wazazi kwa mfano, mwenyekiti bana, bwana mwenyekiti, mimi nashauri kutokana na maelekezo haya makao makuu haya, mimi nashauri tufanye kikao tarehe 6. Unasema hapana, kuja na tarehe yako kabisa, mimi ndio mwenyekiti, tufanye tarehe 14. Unasema tukifanya hivyo kuna maelekezo haya kabla ya tarehe 8 tuwe tumepeleka. Unasema mimi nikikubali hiyo tarehe nitaonekana mimi sio mwenyekiti, nitaonekana naburuzwa na katibu. Vitu vingine ni utaratibu, lakini inawezekana kama mtakuwa mnaaminiana, kama mtakuwa mnapendana na kama hamtaruhusu unafiki ndani yenu. Na chama chetu ni unafiki na majungu. Na mimi nawaambiaga watu, naamini mtu ukiwa mnafiki ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Na huo kama mnautaka wazazi utambue hivi, kwa sababu uchaguzi umeshakwisha. Kama mwenyekiti ndio huyu, unataka hautaki, hiyo ndio imeshatoka hiyo. Tena mbaya zaidi kaenda kuongezewa na kamati ya utekelezaji, kwa sababu mwingine anamsaidia nini? Kama mjumbe wa baraza ndio huyu, kama baraza la mkoa ndio hivi, kama mwingine analitamani na lingine, si uko uchaguzi kwa 2020 na ngapi, sijui na 22, muombee uzima. Tusikubali kabisa uchaguzi ukishaisha watu wakaturudisha tena kwenye ajenda ya uchaguzi. Sisi ajenda zetu sasa hivi ni mbili tu: uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa na vijiji na uchaguzi wa 2020 uchaguzi mkuu. Hatuna ajenda nyingine kuelekea kwenye uchaguzi sasa. Kwa mimi ni imani yangu kama mwenyekiti, mambo ya umoja kwako hatuyasemi sana, kwa sababu tunajua hiyo ni tabia yako na ni hulka yako na haujawahi kuwa na dosari za namna hiyo. Kwa ni imani yangu kwamba basi na wenyeviti wetu wa wilaya ambao pia yasikia manunguniko, lakini kama kiongozi pia nitakiwa niyaseme kwenye la jumla, utaendelea kuishi kwa upendo. Sababu mimi siamini kama mwenyekiti wa wilaya anatamani kuwa katibu wa wilaya tena, au katibu wa wazazi wa wilaya kama anatamani tena kuwa mwenyekiti wa wilaya, wakati umekaa mwenyewe, umetengeneza mambo mwenyewe, Nimekaa kwenye secretariat wenyewe zungumza, there is no problem. Sasa hawana kazi wale. Ninyi mna kazi huko, mmeahidi barabara, mnadaiwa, mmeahidi maji, mnadaiwa, mmeahidi umeme, mnadaiwa, mmeahidi kuwezesha wananchi watu mitaji, mnadaiwa. Wale hawana uwezo wanaodaiwa, ni tantalia tu na porojo na vituko na kucheza kwenye mitandao basi. Sasa na sisi tukianza kuhamia kwenye mitandao hiyo tukapiga porojo, wao wanafurahi kwa sababu muda unaenda. Tukifika kule kazi yao kusema hawajafanya hili, hawajafanya hili. Sisi kazi yetu kusema tuliahidi hiki, tumefanya hiki. Sasa kama hatujafanya, shughuli itakuwa kubwa zaidi. Kwa mimi imani yangu mwenyekiti, tutakuwa na jumuiya ambayo itajielekeza kwenye issues, kwenye mambo ya msingi, kwenye ajenda za maendeleo. Na wala msituonee aibu mkienda huko mkaona mahali kuna manunguniko, wala msilembelembe. Tafuta muda, labda umefanya ziara yako huko, umekusanya kero zako, ukimaliza na watu wako mnaziandika vizuri, mnatujulisha, tunakutana bana mkuu wa mkoa, nilikuwa na ziara yangu huko ndikopita, nimeona kuna moja mbili tatu, nafikiri haya yanatakiwa yaongezewe nguvu. Tukimaliza hapo sisi tunahangaika na masuala hayo, baadaye ndio mwenyekiti, hebu kapite kaangalie bado yako vile vile. Kirudi kule unarudi na heshima nyingine kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho imani yangu kwamba tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Hata adui yako pia wewe mpende. Unajua adui ukimpenda unampunguzia siku za kuishi, kwa sababu anajiuliza huu upendo wa kweli kweli au ananilizia bahari. Ukihangaika naye utapunguza siku zako za kuishi wewe, kwa sababu yeye sio sehemu ya ajenda zako. Lakini tu jitahidi mahusiano yako na huyo mtu wako yawe ni mahusiano ya kazi basi. Ukimaliza kazi, ni wapo kuna Victor hapa, si wapo kuna Meku, wapo wengi tu hapa rafiki zangu, lakini unaweza kushangaa huyu jamaa mbona haonekani? Katibu ananiulizaga leo hivi uko mjini hapa? Naambia hapa hapa. Kwa sababu gani? Kazi zinakuzidi, ukimaliza kazi zako unakimbilia zako nyumbani.